Yes, mtazamaji, naitwa Nyota, niko na Tizo wa leo, lakini pia mbele yetu Zela Mavuvu Zela Chipesa. Chikuzee.
Kama kawaida mzee.
Uko fresh?
Niko poa mzee.
Nyumbani nini?
Yaani kabisa yani.
Eh bwana.
Eh.
Eh bwana, tuko hapa ni kwa ajili ya show ya Zama Zetu Fest ambayo inakwenda kufanyika tarehe 2 mwezi Disemba. Zama zao.
Yes.
Lakini si ni zetu pia. Mimi si nabandika show yangu nyingine kama ile ya Magwaya juu. Anyways, Zama Zao Fest inakwenda kufanyika. Mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao hawangekosa kabisa ni Chikuzee, yuko hapa. Tunaomba tuweke maneno mawili matatu kuhusiana na show hiyo.
Mi nasema kwamba show hiyo yani itakuwa ya kukata na shoka, wandugu wapenzi, wandugu wapenda mziki, wandugu mnaoipenda Likoni na mnaopenda wasanii wa kutoka zama hizo hadi leo, ndio maana wakajiita Zama Zao, au sio? Kwa hivyo mi naomba ndugu zangu mfike kwa wingi, au sio, kwenye hii show, maana hii show itakuwa bonge la show, itakuwa show kubwa sana ambao naona wakubwa wengi wamewekeza, umeona, lakini kufikia saa hizi naona pia kama Radio Kaya, umeona, alafu tupate kama Mama Mishi Mboko, unaona, ambao kufikia saa hizi ambao wanaweza kusema wataweza kuongeleleka kwenye kufikia saa hii ambao wameshajitolea na ambao labda wako karibu na sisi, umeona. Kwa hivyo tarehe 2 Disemba tutakuwa hapa hapa Talentos, au sio? Sidhani kama kiingilio kitakuwa ni kitu. Kuna kitu hapo wachae kwa ama vipi mzee?
Kipo mwanangu, unajua lazima wanalipa, lakini watazungumza kwenye press wenyewe, pengine wanaweza kuwa wameamua watu waingie bure.
Eh? Watu wanalipa? Ha? Watu wanalipa? Maybe.
Unajua?
Maybe. Au sio?
Eh.
Kwa hivyo we fika tu. Yaani mi naamini kwamba ni bonge la show. Hapa kutafanyika kitu kikubwa sana, maana wasanii wale wote ambao umewaenzi wa kutokea zama hizo, sio? Wana zama zao hiyo festival ambayo itakuwa hapa, au sio? Kwa hivyo ni mambo makubwa sana. Yaani mimi sijasema kwamba nitaongea sana. Ila hiyo siku njoo uone watu wakiuana juu ya stage. Hilo tu basi.
Labda Chikuzee, zama hizo pengine itakuwa inakukumbusha nini pengine zama hizo?
Itakuwa inanikumbusha vitu vingi, maana kwa sababu kila nikiangalia hili beach hapa, unaona? Mimi nimekaa, labda niwaambie kwamba mtaa wangu ni huu unaouona huu mpaka mwisho kule. Ni zamani sana kwa nikija naandika mistari yangu hapa, naja kupiga kelele saidi ile pale. Napiga kelele kama hivi maji yanitoka, naenda kama kule napiga kelele afu narudi hivi, maana kwa sababu kila ninachofikiria kwenye uzamani, kwenye manyimbo haya ambayo nilikuwa nikiandika kama Mwacheni Vile Vile, unaona? Hiyo nyimbo hiyo ninakuja mimi naandika, nadhani nyimbo sijui ninaandika kona gani. Unaona?
Lakini kwenye hili beach tu.
Yaani ni hili hili beach, maana kwa sababu studio alikuwa haiko mbali, studio iko hapa juu, ukipanda hivi tayari ushakutana na Mobis. Unaona? Zungusha, mimi nadhani niliandika saidi ile, kulikuwa kuna jidau fulani hivi.
Kwa sheli.
Hii road ukienda mpaka hapo mwisho kulikuwa kuna dau fulani hivi tunapenda kukaa.
Zungusha.
Ile kama unaweza katika hiyo ngoma naandika upande. So nakumbuka vitu vingi sana. Unaona? Kulingamana kujiongelea mimi mwenyewe, kulingamana na kazi zangu ama na mziki wangu kutokea zamani hadi saa hizi pale ambapo nimefikia. Umeona? Mimi nasema jambo la kwanza, wengine uniona wakaona labda Chikuzee ana uzamani kwa vile ambavyo kila siku ananikuta kwenye habari hii, kesho ananikuta kwenye habari ile, kesho ananikuta kwenye skendo hii, kesho ananikuta kwenye skendo ile. Unaona? Wanakuta kama sina uzamani, lakini wallahi mimi naweza sema kwamba nao zamani mpaka kufa kuzikana. Unaona? Nikiwa nimepiga na Fat S, unaona? Ninao zamani mkubwa tu. Yaani naamini kwamba watu wengi sana wanapenda pia kuzisikia hiyo mangoma zangu za zamani hizo. Umeona? Zinawakumbusha vitu vingi. Maana wengi pia uniambia, oh, mi bana kuna nyimbo yako sijui Penzi la Wivu, mwingine ananiambia sijui kuna nyimbo yako sijui Kufa Kuzikana. Nishawahi kutongozea na hiyo ngoma. Unaona? So mtu akiwa anakuelezea uzamani wa hizo ngoma, mi waga nasikia raha sana kulingamana na watu pia nakuta vitu ambavyo wanavienzi. Wamevipenda sana kulingamana na hilo. Yaani tufike hiyo siku ya tarehe 2, au sio? Tuweze kuongelelea tu mengi, au sio?
Anyways, Chikuzee, nyimbo za zamani hizo ni nyingi, Kufa Kuzikana, Wacheni Vile Vile, Zungusha katika nini.
Naam.
Mpaka sasa hivi je, zinaleta maokoto pengine kwa njia yoyote ile, utuambie kwa sababu zilihiti.
Mimi naweza nikasema kwamba kitu ninachokiongelea, naweza kukiongelea kitu ambacho kina ukubwa wa kukiongelea, maana kwa sababu naweza nikasema kwamba kama kuzizoa, nimezizoa kutokea zamani, na zamani watu walikuwa waambiani ya kwamba wewe umechukuliwa, kuna YouTube fulani inaingiza hela, umenielewa? Uzamani huo labda tugusie, sijui kama mnanielewa eh? Uzamani huo kama mtu akwambia labda tumechukua kuna kiwango fulani ni hivi na hivi, wakati huo sisi wenyewe tumetoka hata simu za internet, unajua Facebook wenyewe hapo ndo labda Facebook ndo inatoka, umenielewa? Yaani labda ni mtu mmoja kama Teddy, mimi ninaweza kumuongelea Teddy Wakaya, umeona? Yeye alikuwa pia yeye ndo mtu ambaye alikuwa amegundua vitu kama hivyo na alikuwa yuko na maneti kwa sababu yeye yuko stesheni pale, umenielewa? Yaani huyo ndo mtu ambaye alikuwa anatusaidia kukeep mziki wangu labda hujajua ama mziki wa mwingine na mwingine, umenielewa? Siwezi kuliongelea tu kuhusu mapato makubwa ama nini, lakini kama nikupata zilikuwa tunategemea sana shows. Hivyo ndo naweza nikakwambia.
Kwa hiyo hizo ngoma kwa generation ama muda huu wa sahihi zinaingiza pesa?
Ndio nasema hela bado inaingia, bado inaingia, unaona, lakini inategemea ambapo ni wapi ambapo inaingilia, unaona, na kile chetu ambacho tunakipata sisi ni sehemu gani, umenielewa?
Bado inaingia. Sure.
Kitu kaa hicho.
Sababu ngoma nyingi zilifanya vizuri zamani zilikuwa zinapostiwa kwa channels nyingi tofauti tofauti. Teddy pia kuna nyimbo kadhaa ambazo amekuwa akiposti kwa channel yake.
Ndio hivyo ambavyo ndo nakwambia, yani zamani hata mimi mwenyewe nikitoka unaniambia ati kwamba nitakuwa na tambo kama lile nalipata wapi? Zamani hizo ukumbuke inaitwaje 1110 unaingia wapi uniambie? Na zamani hizo ukumbuke hiyo 1110 sasa ndo unakabwa pale. Hapa tulikuwa nakabwa sana hapa. Kwa hicho hicho 1110 ambacho nakiongelea wewe. Hicho ndo mtu anakabwa nacho hicho. Umenikuta?
Naomba mzee.
Eh. Mimi ndo nakwambia yani. Yaani ukumbuke uzamani una uzamani pia vile vile.
Watu wa Goma la.
Lakini amini usiamini kwamba kila kitu kinatembea kikiwa hivyo, au sio?
Sure. Sure.
Lakini unachokipata shukuru, na unavyoishi shukuru tu.
Sure.
Eh.
Sasa Chikuzee, muda ni ndo huo unayoyoma tunasemaga. Tumalize hii issue. Show ni kubwa hii, inakutanisha wasanii wengi sana ambao zamani walikuwa pamoja, wengine walikuwa pamoja. Jukwaa moja ile unaenda kupiga show, Susumila anapiga pale, wewe unapiga pale, kulikuwa kuna tetesi bafo kwamba wewe na Susu mlikuwa mmepishana nini haziendani. Sasa hivi tutarajie pengine mtapiga show pamoja au inakuwaje?
Ndio yani vitu ambavyo mimi naweza nikasema kwamba hatufai kusema kwamba kulingamana na mimi nimelipwa hela yangu. Unaona? Ambayo ninahitaji ama mfano ya makubaliano. Unielewa? Mimi hata uniweke na nani, mimi nitafanya kazi yangu as usual. Unielewa? Sitaangalia yule amefanya nini ama amefanya nini. Mimi nikitaka zangu zile nilizonazo ni nyingi. Hata nikitaka kwamba nisiimbe hizo ngoma ambazo nimeimba naye aimbe yeye, yeye ataimba na mimi bado nitaingia na zangu na nitaamsha tu. Yaani sio mtu wa kwamba kung'ethia, siwezi ng'ethia juu ya stage.
Sure.
Wananijua.
Lakini je, una matamanio ya kupiga show naye pamoja?
Sio kwamba nina matamanio, ni matamanio niyatoe wapi? Maana tamani kitu ambacho unajua unakiliwaza anytime unaweza kukua nacho. Sio mapenzi ukasema chakula ama labda kitanda. No, mimi si mwazi. Mimi nawaza kazi zangu tu mwenyewe kabisa.
Sure.
Oi.
Sure, pamoja sisi.
Oh, Chikuzeni kama ambaye yani.